Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na mchezo wa jana uliopigwa katika dimba la Azam Complex, uwanja ulioko pale jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni Yanga wakiwakaribisha Azam katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo uliweza kumalizika kwa Dar Young African kuweza kupoteza mchezo huo kwa kufungwa bao moja pekee ambao liliweza kudumu kunako dakika 90 za mchezo, bao likifungwa kunako dakika ya 33 ya mchezo katika kipindi cha kwanza kupitia winga machachari wa klabu ya Azam Football Club anayefahamika kwa jina la Jibril Sillah. Jibril Sillah aliweza kufunga bao pekee katika mchezo wa jana na hivyo Azam kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC katika msimu mpya huu wa mashindano 2024-25 dhidi ya Dar Young African. Ikumbukwe ndiyo mechi ya kwanza ambayo Yanga wamepoteza katika mechi 9 walizocheza. Mechi 8 mfululizo wameshinda, na mechi ya jana ndio mechi pekee ambayo Yanga walipoteza katika rekodi zao katika msimu mpya huu wa mashindano 2024-25. Na watu wengi wameweza kuongea mengi kuhusiana na Dar Young African kuweza kupoteza mchezo huo katika dimba la Azam Complex. Na ndugu Haji Manara naye pia ameweza kufunguka kunako mitandao yake ya kijamii kuhusiana na Dar Young African kuweza kupoteza mchezo huo dhidi ya Azam. Anaandika hivi: Alhamdulillah, wiki chache nyuma wakati Yanga tunashinda mfululizo, niliwakumbusha wananchi wenzangu hatutashinda siku zote na kuna siku tutakuja kufungwa tu. Ikiwa timu zenye ubora duniani kwa sasa kama Real Madrid, Man City, kina Arsenal wanafungwa, sisi ni nani hata tushinde kila mechi na kila siku? Wengine hawakunielewa maskini, ni wageni wa football na matokeo yake. Soka hata uwe bora kiasi gani, kuna siku kila kitu kinakataa uwanjani. Tunaishia kusema mara refa au uwanja. Kiukweli wachezaji wetu walifanya kila jitihada licha ya kuwa pungufu kwa dakika nyingi, lakini ndiyo football ilikataa, hakuna dawa. Ila kwangu matokeo ya jana yana faida moja kubwa kwa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi na hata sisi huku mtaani, kwamba bado hatujashinda ubingwa wa msimu 2024-25. Kuna kazi lazima tuifanye. Kutamba tutambe, lakini tusijiamini kupitiliza. Mpira unahitaji heshima yake. Advantage yetu kwa jana ni kukumbushwa mapema kwamba hii ni ligi. But all in all, we are young African and na inshallah tutarudi very strong. Hicho ndicho ambacho Haji Manara ameweza kuongea katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na mchezo wa hapo jana ambapo Dar Young African alipoteza dhidi ya Azam. Na ikumbukwe kocha mkuu Miguel Gamondi naye alizungumza kuhusiana na matokeo hayo ya mchezo huo, akieleza ya kwamba kadi aliyopewa Ibrahim Bacca ilikuwa inafanana na mchezo ambao walicheza na Simba ambapo mwamuzi alitoa kadi ya njano. Tukio la vile vile limetokea kwa Yanga na amepewa kadi nyekundu, akiweza kuzungumzia matokeo hayo. Nini mtazamo wako kama mwananchi au shabiki wa soka kindakindaki kwa hiki ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukisema na kufunguka kuhusiana na mchezo wa jana kupoteza Yanga dhidi ya Azam? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho unakiona kuhusiana na klabu ya Yanga. Amesema watarudi very strong wakiwa na nguvu zaidi kutetea taji la msimu mpya 2024-25. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.